Tu, usitafute staili ya kulia, rudi omboleza tu, omboleza tu.
Ribo, Rasa, Riki, Riki, Ribo, Rabos, Riki, Ribo, Ribo, Riko.
Shetani amemwaga roho mbaya, shetani amemwaga roho za majini, yamekuja duniani, yameingia wanaume, wamepata tamaa ya kuwabaka watoto wetu. Unajua,
Yes.
omboleza ukijua ya kwamba oh, shetani amevamia Tanzania, shetani amevamia dunia, amevamia Afrika, shetani amevamia kanisa la Mungu, amevamia watu. Roho ya ushoga imevamia, roho ya usagaji imevamia, imevamia watoto wetu. Watakuwa wageni wa nani? Watoto wetu tutawaweka wapi? Vijana wetu tutawaweka wapi? Mabinti zetu tutawaweka wapi? Hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya. Omboleza tu, omboleza tu, hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya. Taifa linaangamia, taifa linaangamia, vijana wanaangamia. Omboleza, lia, omboleza, Baba tusamee, omboleza, Baba tusamee, omboleza tu, omboleza tu, omboleza tu, omboleza tu. Taifa linaangamia, vijana wamepoteza mwelekeo, mabinti wamepoteza mwelekeo. Oh, tumepotea, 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 tumepotea. Omboleza, omboleza tu, omboleza tu. Hey, tugalegale, heri tugalegale, heri tulie, heri tulie, heri tulie. Tuombe rehema kwa ajili yetu na watoto wetu na familia zetu na wake zetu na waume zenu. Tuombe rehema tu, tuombe rehema tu, tuombe rehema tu. Watoto wetu wa kiume, watoto wetu wa kike, tuombe rehema juu ya taifa, tuombe rehema tu, tuombe rehema tu. Taifa limevamiwa, taifa limevamiwa na roho za ushoga, taifa limevamiwa na roho za usagaji, taifa limevamiwa na roho za uovu, taifa limevamiwa na majini na mapepo. Majini yamevamia. Unaona ni watu, kumbe ni majini. Unaona ni watu, unaona wanaume, kumbe ni majini, majini subiani, majini makata. Unaona wanaume, kumbe ni majini. Unaona wanawake, kumbe ni majini maimuna.
Wababa wameacha malingo, vijana wameacha malingo, mabinti wameacha wazee wameacha lingo.
Unaona wanawake, unaona mabinti, kumbe ni majini, majini, maajenti, ni maajenti tu, ni maajenti. Shetani amejichanganya na wana wa Mungu.
Mungu, tukaenda mbali, tumeenda mbali, tumeenda mbali.
Shetani amejihudhurisha kwenye ibada ya wana wa Mungu.
Adui ameingia, adui ameingia.
Shetani amejihudhurisha kwenye ibada ya wana wa Mungu. Shetani amejihudhurisha na yeye ameleta jeshi lake. Shetani ameleta jeshi lake kutoka kuzimu, wamejifanya ni wanadamu, kumbe ni majini, majini subiani, majini kata, kumbe ni majini kisimba. Yamevamia, yamejifanya kuwa ni watu, yamejifanya kuwa ni watu, yanabaka watoto wetu, yanabaka watoto wetu, watoto wa kiume wadogo wanalawitiwa, tunawapeleka mashuleni. Watoto wa kiume wanalawitiwa, tunawapeleka boarding, wanalawitiwa na walimu wao. Oh, tuombe, tulie, tulie tu, tulie tu. Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tuokoe. Wale mitume wakina Petro walipoona upepo walipiga kelele, Bwana mkubwa tuokoe. Piga kelele tu, muite Bwana Yesu ni bosi, muite Bwana, Bwana wa majeshi ni jina lako Bwana, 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 Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Tumeuzwa sisi na watoto wetu, tumeuzwa sisi na binti zetu, tumeuzwa sisi na wake zetu. Baba, tumeuzwa, tumeuzwa. Yesu ulitununua kwa damu yako, lakini tumeuzwa tena, tumeuzwa tena. Omba rehema, omba, omboleza, omba, omboleza. Yesu amelinunua kanisa kwa damu yake, lakini leo limeuzwa tena chini ya utumwa. Wachungaji wameuzwa, maaskofu wameuzwa, mitume na manabii wameuzwa, wameuzwa na namba 66 666 imewanunua, wamenunuliwa. Leo wamekuwa ni watumwa wa pesa, wamekuwa ni watumwa wa pesa. Watumishi mbalimbali wametupotosha, tumekuwa watumwa wa pesa. Omba rehema, omba tu, omba tu. Yuko hapa Yesu, yuko hapa, anasikia, anasikia.
Tumeliacha lingo, lingo limevamiwa, lingo lingo limevamiwa, lingo limevamiwa, limevamiwa.
Yuko hapa Bwana, anasikia maombi ya watu ambao mahali hapa, anasikia tu, Kilio chako kitasikiwa mbinguni. Mbinguni wameshusha kikombe, wameshusha birika. Oh, ninaona chombo kikubwa kimetegeshwa duniani ili tulie tujaze machozi, ili tulie tukijaze machozi. Mbinguni wanataka kilio, wanataka machozi yetu yaende kwenye kikombe, wanataka machozi ya kanisa, wanataka machozi yako mama, wanataka machozi yangu, wanataka kilio changu. Baba, tusamehe, tumekutenda dhambi, tumejiuza Bwana, tusamehe Bwana, tuhurumie Baba. Wewe ni baba yetu, wewe ni baba yetu, wewe ni baba yetu. Samehe Tanzania, samehe mikoa yote, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Hatutanyamaza mpaka uisamehe Tanzania, uyasamehe, usamehe madhehebu yaliyoko Tanzania, usamehe viongozi mbalimbali wa dini na serikali. Samehe tu Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Maovu yanatendeka usiku na mchana, mengine tuyaone, wewe Mungu unayaona. Baba samehe, yanatendwa gizani, Baba tusamehe. Yanatendwa vichochoroni, Baba tusamehe. Yanatendwa sehemu za gizani, Baba tusamehe, tusamehe tu, tusamehe tu, tusamehe tu. Usituangamize, usituangamize pamoja na dunia, usituangamize pamoja na dunia. Zuia ghadhabu yako, E Bwana, zuia ghadhabu yako, zuia ghadhabu yako, zuia ghadhabu yako. Usituangamize pamoja na dunia, usituangamize pamoja na dunia. Dunia inapita na mambo yake, tunaondoka ndani ya dunia. Sisi ni wageni, sisi ni wageni hapa duniani, sisi ni wageni hapa duniani. Tunaondoka, tunakwenda juu. Nyumbani kwetu ni mbinguni, nyumbani kwetu ni mbinguni, ni mbinguni. Waambie watu nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Tanzania nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kigamboni nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kinondoni nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Ilala nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Mbagala nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Ubungo nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Pwani nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Mbeya nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Lindi nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba. Waambie watu wa Mtwara nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Ruvuma nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Dodoma nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Morogoro nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Singida nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Shinyanga nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Katavi nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Geita nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Kahama nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Ukerewe nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kagera, Kagera nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Mwanza, Mwanza nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Mara, Mara nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Bunda, Bunda nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba, ni mbinguni kwa Baba. Iambie Serengeti nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Serengeti nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Manyara nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Babati nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kilimanjaro nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Arusha nyumbani kwetu ni mbinguni. Dunia inapita na mambo yake. Moyo wangu usiende katikati ya dunia. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Zanzibar nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Zanzibar nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kaskazini nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie, iambie, iambie tu, usinyamaze, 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 usinyamaze. Iambie Simiyu, Simiyu nyumbani kwetu ni mbinguni, nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie wababa, wababa msichoke, kaza mwendo, Nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie wa mama, mama usichoke, nyumbani kwetu ni mbinguni. Usipige goti kwa mnyama, usipige goti kwa yule mnyama 666, usipige goti kwenye fedha. Fedha ni ya mnyama, lakini Bwana anataka fedha teule. Fedha teule ni ya Bwana, lakini mnyama amesimamisha fedha isiyo teule. Waambie wa mama, nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watoto, nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie mabinti wasiangalie dunia, wasishikwe na tamaa, wasiingie kwenye usagaji. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie vijana wanaojiuza kwa mashoga wasijiuze tena. Mwambie Bwana, nyumbani kwetu ni mbinguni. Niambie taifa la Tanzania, nyumbani kwetu ni mbinguni. Niambie Afrika, ya Afrika, nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba, ni mbinguni kwa Baba. Iambie Ulaya, iambie Ulaya, iambie Asia, iambie bara Hindi, iambie bara Hindi, iambie bara Asia, iambie tu bara la Amerika, bara la Ulaya, kusini, mashariki, iambie nyumbani kwetu ni mbinguni. Dunia inapita, dunia inapita. Waambie wachungaji, waambie wachungaji, nyumbani kwetu ni mbinguni. Wasitumainie fedha, wasiwatumainie washirika, wasiwategemee wa vyanzo vya vipato vyao. Waambie nyumbani kwetu ni mbinguni, dunia tutaiacha. Unajua shetani yule joka, ibilisi wa zamani, alikwenda pale mlimani alipokuwa Yesu amefunga nyikani siku 40. Yule joka alikwenda shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa vyote. Leo wachungaji wamesujudu, maaskofu wamesujudu, mitume wamesujudu, manabii wamesujudu, walimu wa uongo wamesujudu. Yesu hakusujudu, Yesu hakusujudu. Alisema, ondoka kwangu shetani, ondoka kwangu shetani. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake, umwabudu yeye peke yake. Rekekekesika rindarababasaka rindarababasaka. Baba, nalileta kanisa, nalileta kanisa ulilolifia msalabani, damu ikamwagika. Nalileta kanisa lako ulilolinunua, ulibakizwa uchi, ulipigwa, uligharamiwa, ulidharauliwa, ulitemewa mate, ulivuliwa nguo. Yesu, ulivuliwa nguo, ulivuliwa nguo, ulibaki uchi, ulibaki uchi kwa ajili ya wamama hawa. Yesu, ulibaki uchi kwa ajili ya vijana hawa. Yesu, ulibaki uchi kwa ajili ya wana maombi hawa. Ukawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Pale msalabani walikulilia, pale msalabani walikulilia, lakini wewe ulikwenda ili uwe sababu ya wokovu, tupate wokovu, kisha tuwe na tele, tupate uzima wa milele, tuwe na tele. Lakini sisi tukalia, tukalia kivingine, tukalia juu ya magonjwa, tukalia, lakini ukasema kama Musa alivyomtazama, alivyomsimamisha ile nyoka pale jangwani, vivyo hivyo mwanadamu hana budi kusimamishwa, kuinuliwa. Kila mtazamaye atapona, kila mtazamaye ataokoka, kila mtazamaye atafufuliwa, kila mtazamaye ataponywa. Utaponywa. Lia, lia kwa ajili yako na familia yako, kwa ajili yako na watoto wako na mume wako na kanisa lako. Lia, omba toba, omba toba, omba.